Kwanza, moja ya pressure ambayo Yanga wanayo sasa hivi ni pamoja na kuhusishwa na upangaji wa matokeo. Hiyo ndio pressure ya kwanza ambayo Yanga wanakabiliana nayo. Yaani watu wengi wanahisi Yanga kama inahusika kwenye upangaji wa matokeo kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo inawaumiza vichwa kwa namna moja ama nyingine. Na nafikiri kwa mfano kama ningekuwa rais wa Young Africans, lazima ningetoa tu neno. Yaani kwa sababu timu inaandikwa sana kuhusiana na masuala ya kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo vinatokea kwenye klabu ya Young Africans, kitu ambacho sio kweli, hakijathibitishwa na mtu yoyote na mamlaka husika hazijathibitisha, lakini ni vitu ambavyo watu wanaandika na wanazungumza. Kwa hiyo ni pressure ya kwanza ambayo Young Africans wanakutana nayo nje ya uwanja.
Ukiwemo wewe. Wewe uandiki. Wewe uandiki hivyo vitu.
Kuhusu nini?
Huo upangaji wa matokeo kwa Yanga.
Viashiria. Sijawahi kutaja Yanga inahusika kwenye upangaji wa matokeo, nimesema kuna viashiria.
Viashiria.
Na bodi ya ligi wameweka wazi, wamesema ya kwamba kama mtu yoyote, mdau yoyote anahisi kuna ushahidi apeleke pale. Yaani kama Yasini wewe utaona kuna ushahidi labda mechi fulani umeona kuna upangaji wa matokeo, peleka.
Peleka pale. Watu watafungiwa tu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinahusishwa sana na Young Africans. Kwa hiyo hiyo pia inapeleka pressure. Inasababisha watu wanakosa ule utulivu wa ndani. Unajua hii kitu watu wanakiweza kukiona kama ni kitu cha kidogo tu cha kawaida. Lakini mimi nakwambia katika maisha ya kawaida tu, ukiwa unahusishwa na kitu ambacho huhusiki nacho, lazima kichwani lazima kitakuwepo tu. Utakuwa tu kuna wakati unakiwaza kwamba kuna wakati unaweza ukacheza mechi ukapanga mipango yako vizuri, ushinde mechi yako vizuri, alafu baadaye watu watakwambia, mnaona kitu fulani hakikuwepo sawa, unaona jambo fulani halikuwepo sawa. Mfano sasa hivi unaona kuelekea hii mechi unaambiwa kwamba zipo taarifa zinaeleza kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Pamba wamejitenga na kwenye mchezo ili mechi ichezwe wao wakiwa hawapo sehemu ya kikosi, kwa sababu eti ni mashabiki wa Yanga na vitu kama hivyo. Sasa hivyo ni vitu pia ukija kuvichanganya na mambo ambayo yanazungumzwa ni lazima ya kutoe mchezoni. Kwa hiyo hiyo ni pressure ambayo Young Africans wanakuwa nao, wanayo mpaka sasa hivi nje ya uwanja. Lakini ndani ya uwanja wanaenda kucheza kwenye kiwanja cha ugenini, kiwanja ambacho of course wamekizoea, wamecheza pale mpaka mechi za kimataifa. Unajua mechi ya mwisho ya kimataifa kuchezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba ilikuwa ni Young Africans na Pyramids ya Misri. Ndio ilikuwa mechi ya mwisho ya kimataifa kuchezwa pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo ni uwanja ambao wameutumia wakiwa kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Pyramids, wameutumia kwenye wakati ambao yuko ligi kuu, wametumia wakati Toto Africa yuko ligi kuu, wameutumia ule uwanja kwenye game za KMC. Nadhani kwa kipindi KMC alipelekaga mechi zake pale Kagera, yes, mechi pale.
Kuna nyakati pia Kagera aliyopeleka mechi pale, Mzize alifunga.
Yes, kwa hiyo timu nyingi zimewahi kupeleka mechi zao pale, ni kiwanja ambacho wanakijua. Kwa hiyo lakini sasa sio kiwanja ambacho wamekizoea sana. Kwa hiyo pia inaweza kuwa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine, lakini haimaanishi kwamba hawatakiwi kupata matokeo.
Sawa sawa.
Yaani matokeo wanatakiwa kuyapata bila kujali kwamba waenda kucheza kwenye mazingira aina gani. Cha pressure ya mwisho ni Simba ambao wako nyuma kwa tofauti ya alama moja, kwa tofauti ya alama 4. Maanake wanajua kabisa kwamba wakipata sare au wakipoteza mechi dhidi ya Pamba, Simba akashinda mechi yake ya kiporo, maanake kuna possibility Simba akaja kakaa pale juu.
TV3. TV3. Game on.